Usimamizi wa hoteli iliyofungwa na mamlaka ya usimamizi wa mazingira NEMA kwa madai kwamba ilikuwa inachafua mazingira kwa kelele za mziki na kukiuka haki za wakazi wa mtaa wa Lavington, Nairobi, sasa wameahidi kufanya marekebisho yaliyopendekezwa ili kuwawezesha kurejelea shughuli zao. Meneja wa hoteli hiyo ya Oyster Bay anasema kwamba wafanyakazi wanafanya kila wawezalo kurekebisha swala hilo la mazingira ya kazi. Yamkini zaidi ya wafanyakazi 200 wanaohudumu katika hoteli hiyo mtaani Kilimani hapa Nairobi wamesimamishwa kazi tangu kufungwa kwa kituo hicho maarufu cha burudani kwa barua iliyoandikwa na NEMA na kutolewa nakala kwa serikali ya jiji la Nairobi. Kufungwa kwa mkahawa huo kumeathiri maisha ya familia nyingi zinazotegemea ajira kutoka eneo hilo. Wafanyakazi wa hoteli hiyo wamemwomba Gavana Johnson Sakaja kuingilia kati ili hoteli hiyo inayowapa ajira ifunguliwe upya kwa kuzingatia masharti yaliyopo.
Justice for Oyster Bay in 1, 2, 3. Been affected by the closure.
We had to send over 200 members of our staff home. You can see just a fraction of them standing behind us and around us. Instead of having to enjoy their Easter holiday, resting or spending with their families, they're now facing job insecurity.
Oyster Bay has no issue with noise at all. Why did they choose Easter weekend, the busiest weekend in the first quarter of the year, to come close Oyster Bay? We have adhered to their instructions and even put soundproof.
And we feel that this is a witch hunt, especially by competitors who are well known, who are being used by state agencies to shut this place down, because as we speak, Oyster Bay is the largest upmarket restaurant in Nairobi.
Tafadhali mheshimiwa, tafadhali, tumeumia kama wamama na tuliwachagua kwa sababu sisi pia ni hustler, sisi ni wale watu wa chini. Tafadhali atuhurumie tu, akuja atufungulie, akuja tu yeye mwenyewe hapa, waongee tu hapa, haki sisi tupate.